Hapo jana ni kuhusiana na uzinduzi wa msimu mwingine tena wa Mwamnyeto Foundation ambao kwa mwaka huu inaendelea kama ambavyo ilikuwa mwaka jana, mambo yalivyokuwa kule Tanga, lakini vile vile kule Morogoro. Wengi tulijionea kile ambacho wachezaji hawa walikifanya pamoja na wenzao ambao walikwenda kuwaunga mkono. Walifanya jambo jema sana kuhakikisha kwamba wanasaidia wale wenye uhitaji, watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu kwa namna moja ama nyingine, na wenyewe pia waweze kukumbukwa na watu ambao wako kwenye taasisi mbalimbali pamoja na soka. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza tena kwa mara nyingine Bakari pamoja na mwenzake Gift na wale wote ambao wako pamoja nao. Na tunaendelea pia kuwashukuru wadhamini wa msimu uliopita, bado milango iko wazi pia na msimu huu, lakini pia niseme kwa wale pia wengine wanaotaka kujiunga na Mwamnyeto Foundation kwenye tamasha la mwaka huu pia na wenyewe nafasi pia bado iko wazi, wanakaribishwa kuja kuwashika mkono wachezaji hawa pamoja na wale wote ambao wanashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii yetu ya Kitanzania, wale ambao kwa bahati Mwenyezi Mungu alivyowajalia kwa namna moja au nyingine wameshindwa kujitegemea wenyewe, au wazazi hawapo kwa namna moja au nyingine, au ni walemavu wa viungo vya mwili. Kwa kweli imekuwa ni jambo jema sana. Kwa wale waliokuwepo Morogoro waliona kwenye zile kempo mbili ambazo tulitembelea, kwa kweli walifurahi sana, na tukaona kwa kweli kwa mwaka huu tena lazima tufanye jambo. Sasa kuna mambo kadhaa hapa ambayo inabidi tuambiane kabla sijawakaribisha wachezaji wenyewe pamoja na kocha. Kwanza, kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni waonyeshe upendo. Kwamba kwa namna ambavyo tulipokelewa tuliona upendo wao wa hali ya juu, tukagundua kwamba kumbe tumeonyesha upendo. Kwa hiyo kwa mwaka huu Mwamnyeto Foundation kauli mbiu ni waonyeshe upendo. Na upendo wa mwaka huu tumeamua tuanzie Green City Mbeya. Kwa hiyo kwa mwaka huu wakazi wa Mbeya, sisi ni wenyeji wenu, ni wageni wenu, mtupokee na mtuunge mkono kwa kila jambo, kuanzia viongozi wa serikali, viongozi wa mtaa, lakini pia makampuni na taasisi mbalimbali za Mbeya. Mtawasiliana na sisi, mwishoni tutaeleza utaratibu wa kuwasiliana nasi ili muone na nyinyi kama sisi tumewakumbuka watu wa Mbeya, je, nyinyi ambao mko Mbeya si bora zaidi mkaungana nasi katika hilo? Kwa hiyo tutatoa mawasiliano hapo mwishoni. Kwa hiyo tutakuwa Mbeya, hilo ni jambo ambalo nimeona pia ni share na nyie. Na mchezo wetu kwa maana ya kuhitimisha sasa itakuwa ni pale kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya siku ya tarehe 17 Juni. Tarehe 17 Juni. Niko sawa sawa? 15? Okay, ni 15. Niweke sawa sawa, ni tarehe 15 Juni. Tarehe 15 Juni tutakuwa pale Mbeya, ndio tutahitimisha shughuli yenyewe. Kwa upande wa timu, mwaka jana kulikuwa na timu ya Zawadi Mauya pamoja na Mwamnyeto, lakini mwaka huu wameungana, inakuwa timu moja ambayo watakwenda kucheza na timu ambayo itakuwa inaongoza na Benjamin Asukile, kwa sababu tunaenda kucheza na watu wa Mbeya. Sasa lazima tuwatafute watu wa kule kule, na mnajua ukiweka chuma yanaweka jiwe. Kwa Benjamin Asukile pamoja na wenzake wenyewe wataunda timu yao combine ya Mbeya ambayo ndio itacheza na kina Bakari pamoja na Gift. Kwa hiyo pia ni lingine ambalo nimesema niwape taarifa ndugu waandishi wa habari. Lakini pia tunashukuru wadhamini ambao tuko nao mpaka sasa, kwa maana Azam Media, mchango wao ni mkubwa sana mpaka sasa. Tunashukuru sana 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 kwa namna ambavyo mmeendelea kutuunga mkono. Lakini vile kampuni ya Haya tunashukuru mmeingia na nyie, tunasema karibuni sana, tuko pamoja na nyie. Lakini pia Event Set tunashukuru kwa msaada ambao mmeendelea kwa namna moja au nyingine kutuunga mkono kwenye jambo hili. Lakini vile Marona Hotel Mbeya ambao wenyewe kwa msimu huu wameona watatupokea. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa moyo wenu wa kizalendo kwa kuona nini ambao vijana wa Kitanzania wanafanya na nyie mmeona mwashike mkono. Sasa niwaambie kuhusiana na mgeni rasmi wa event hiyo ya tarehe 15 Juni. Mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani ambaye pia ni spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano na ni mbunge wa Mbeya mjini ambapo sisi tunakwenda, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Yeye ndo atakuwa mgeni rasmi na ataambatana na mkuu wa mkoa RC Juma Zuber Homera, naye pia atakuwa ni katika sehemu ya ugeni ambao tutakuwa nao pale. Kwa hiyo hiyo ndio event kwa kifupi ambavyo itakwenda kufanyika, lakini dhumuni kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yetu ambayo inatuzunguka. Sasa kwa mengine mengi niwakaribishe wahusika wakuu kwa maana ya Zawadi Mauya pamoja na Bakari, na wenyewe waje wazungumze mawili matatu.
Unajua akionekana wenyewe wanaongea naona kumbe kweli. Usije ukafikiria ni kabombe tu. Maana nikiwa mimi msaada unaweza ukaja lakini ukaja jioni. Sasa bora waongee wenyewe, angalau msaada unaweza ukaja mapema mapema kidogo. Bwana, karibu ongee Zawadi, alafu utampisha Bakari. Karibu.
Ni zote mbili au moja? Kipaji nazo kushinda. Asante kaka yangu Pasco Kapombe kwa kunikaribisha katika hafla hii fupi ambayo inatuhusisha kama taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu kuja kutusapoti katika jambo letu. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naonyesha kwamba mwitikio unaitikia kwa upendo zaidi. Kwa hilo kwanza niwashukuru na muendelee na moyo huo kila ambapo tunakuwa tunapata fursa ya kualikana, basi mtukimbilie ndugu zenu. Lakini jambo la pili, nichukue fursa kutambulisha kama ambavyo amesema kakaangu Kapombe hapa, namna ambavyo tamasha letu mwaka huu tunakwenda kulifanya katika mkoa wa Mbeya. Nadhani msimu uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanikisha katika mikoa yetu miwili, mkoa wa Tanga na mkoa wa Morogoro. Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa kwa mwaka huu, katika namna ya kujadiliana na namna ambavyo tuliona tuanzie katika mikoa mingine ambayo kwa namna ya kipekee kabisa tumeuchagua mkoa wa Mbeya. Naweza ukajiuliza kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya. Lakini hakuna sababu kubwa sana, lakini ya kipekee kabisa ni namna ambavyo mkoa wa Mbeya ni mahususi kwa namna ya upokeaji wao. Lakini pia ni kwa namna ambavyo sisi kama wachezaji tuliona kwamba kuna namna ya kipekee au kuna wasaa mwingine wa namna ya kuweza kuifikia jamii ya Mbeya kutokana na namna ambavyo research yetu ambayo tulikuwa tumeifanya, tukaona kwamba tuanze na mkoa huu. Kwa hiyo ni mkoa ambao kiukweli tumeujadili kwa namna ya kipekee na tumeona kwamba katika lengo letu la kufikisha huduma hii kwa wahusika wanaohitaji huo uhitaji, tumeona kwamba tukaufikisha katika mkoa wa Mbeya. Lakini kama ambavyo mnajua tamasha letu lipo katika kila msimu, haitoishia tu Mbeya. Nadhani kwa msimu unaokuja inaweza tukachagua tena mkoa mwingine. Kwa hiyo watu wa mikoa mingine msingiwe na vinyongo kuona kwamba kwa nini hawa watu wamekwenda Mbeya, kwa nini wasingekuja labda Iringa, labda wakaenda Dodoma, labda wakaenda Shinyanga. Ni fursa tu na nafasi ambazo zitapatikana kwa namna yake kadri muda unavyozidi kwenda, lakini mtuombee tu kwamba tuendelee kuwa na afya njema, tuendelee kupata baraka ambazo tunaendelea kuzipata, basi tupate wasaa pia wa kwenda katika mikoa hiyo mingine inayofuata. Nisijaribu kuchukua muda mrefu, lakini nishukuru pia kwa watu ambao wanatusapoti, wadhamini wetu ambao wako nyuma yetu, kama ambavyo amewatangaza kaka yangu hapa Kapombe, kwa namna ya kipekee kabisa Azam Media, kiukweli tunashukuru sana kwa mchango wao, wako bega kwa bega na sisi. Lakini pia haya tunashukuru pia kwa namna ambavyo wanatusapoti. Lakini pia Event Sets tunashukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kutusapoti. Lakini pia na wenyeji wetu wa Mbeya kwa hoteli ambayo tunaenda kufikia ya Malona Hotel, kiukweli wameonyesha ushirikiano mkubwa. Kama unavyojua jambo la kwanza unapofika ugenini kwanza lazima uulizie malazi, nitalala wapi? Maana utafanya harakati zako, lakini mwisho wa siku lazima uchovu wako kauweke mahali ambapo utaenda kupumzika vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Malona Hotel kwa namna ya kipekee ambao wametupokea. Lakini kuna wadhamini wengi ambao wapo nyuma yetu, lakini bado tunaendelea nao. Kadri muda unavyozidi kusogea, basi naamini tutapata ushirikishwaji wao au ushirikiano wetu na wao utakapokuwa umefika, basi tutawajoin katika kuwatambulisha katika namna ya kutusapoti.
Basi nisimalize sana nafasi ya uongeaji, nimkaribishe na mwenzangu ataongea kwa machache, then tuendelee na mengine ambayo atapaswa kuendelea.
Bwana Bakari, karibu salimie tu, na kama una chochote cha kuongea na taasisi mbalimbali ambazo bado hazijaungana na sisi uweze kuongea nao.